Niwezeshe, nishike mkono nisimame. Ma.
Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tunaongoza bwana. Jamani, wanawake oye!
Nakualika sana kwenye 50-50. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hii ni programu ya kuelimisha na kuhamasisha maendeleo na usawa wa kijinsia. Tunaposema usawa wa kijinsia, maana yake kuna jinsia iko mbele, iko mbali kimaendeleo, alafu kuna jinsia iko nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo tunataka usawa kwa maana ya fursa sawa na haki sawa. Full stop. Hizo ndio habari za usawa tunazohubiri hapa. Kwa hiyo tunapeana elimu, tunahamasishana ili tuweze sasa wote kwa pamoja, wanawake kwa wanaume, tufikie kwenye kilele cha maendeleo. Kama kawaida hii programu inaandaliwa na shirika letu la Haki za Wanawake na Wanawake Live, na hapa tunakuwepo wanaharakati Joyce Kiria Superwoman pamoja na Aaron tukielimisha habari mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufikia kwenye maendeleo. Ndio tunasema hii 50-50 ni maendeleo na usawa wa kijinsia. Karibu sana. Aaron, kama kawaida yetu tuko hapa kuelimisha jamii, na programu yetu ya leo ningependa tuendelee kusisitiza sana kwenye masuala ya uchumi wa mwanamke, kwa sababu tulianza, nafikiri leo itakuwa ni programu ya tatu tukisisitiza mwanamke ameachwa nyuma kwa kiasi gani, kwa nini kundi kubwa sana la wanawake ni masikini, na leo tunawapa solution gani. Sasa kwa yule ambaye labda leo ndio amepata nafasi ya kuangalia kipindi hiki, pengine hakutuona kwenye show zilizopita, tunaweza tukaenda naye sawa kwamba tulizungumzia swala la usawa kwanza, tukatoa ufafanuzi kwa sababu watu wamekuwa wanang'ang'ania hilo neno usawa, lakini waelewe tu kwamba kuna jinsia iko mbele kimaendeleo, of which ni wanaume. Hiyo haina upinzani, haina ubishi. Wanaume wengi waliendelezwa, wao wakawa makingi, wakawa kila kitu, wanawake wakawa ni watu wa nyumbani. Kwa hiyo matokeo yake kundi la wanawake ni maskini, kundi la wanaume wengi wamejiendeleza. Wanawake maskini ndio wamekuwa wahanga wa ukatili, wa unyanyasaji. Lakini mbaya zaidi wameachiwa mzigo mkubwa wa malezi. Hebu tuanzie hapo.
Yeah, nafikiri mila zetu zimechangia sana hapo. Desturi zetu, mila zetu, kwamba wanawake wameonekana siku zote ni watu wanatakiwa wakae nyumbani walee. Lakini lazima tukubali pia au tu acknowledge kuna baadhi ya kabila ambazo wao kidogo wako tofauti. Wanawake wamekuwa mara nyingi wanaonekana wanakaa nyumbani, lakini actually wanafanya kazi za kuiendeleza familia zao. Wanafanya mambo ya ulimaji, wanauza bidhaa, wanapata hela ambazo wanasaidia familia zao na watoto. Wengine mpaka zinaenda kuwasaidia hao hao waume zao ambao wamewaacha nyumbani. Kwa hiyo kuna baadhi ambazo ziko tofauti, lakini nyingi mwanamke hajapewa kipaumbele cha kuwezeshwa kiuchumi, kimaendeleo. Kwa hiyo hiyo nayo ni kubwa sana, ambayo pia wengine ndo hata kwenye masuala ya elimu wamekuwa hawana kabisa hizo kipaumbele. Darasa la 4 umemaliza, la 7 hamna tena. Kwa hiyo hiyo imewafanya wanawake wengi wabaki nyuma. Kwa hiyo hii sasa ni changamoto, kwa sababu tunapozungumzia maendeleo ya taifa, tumepata hizi sensa juzi. Kama nchi na watu asilimia ambayo ni zaidi ya nusu, alafu asilimia yao ndogo sana ndio imeendelea, maanake tuna asilimia kubwa ya watu ambao mchango wao hauonekani au hauendi kokote ambako pangeweza kusaidia taifa. Sijui kama umenielewa hapo. Yaani asilimia 51 ni wanawake Tanzania, lakini katika 51 ambao ndo majority, ndo wengi Tanzania, wachache kati ya hilo kundi ndo wameendelea au wamewezeshwa. Kwa maana yake mchango wao ambao ungeingia kwenye taifa na familia zao haupo. Kwa hiyo hata hili kundi kubwa la wanaume ambao limeendelea zaidi ya wanawake, ambao hata wao sidhani sio wote katika hiyo 49 watakaokuwa wameendelea, lakini asilimia kubwa ni wao. Kwa hiyo maana yake tuna changamoto kubwa ya kuanza sasa kupandisha percentage yao wanawake Wapate elimu, wapate maarifa, wapate skills, waanze kukaribia sasa wanaume. Lakini hii sio tu kwa sababu ya mwanamke na mwanaume, hii ni kwa sababu ya maendeleo ya taifa. Kwa sababu tukitaka tuendelee, inabidi kila mtu mchango wake uingie kwenye system, kwenye mifumo. Kwa hiyo inaanzia kwenye biashara, inaanzia kwenye masomo, inaenda kwenye nyanja ambazo hata mwanzoni wanawake walikuwa hawapati nafasi au hawapati zile hamasa za kwenda. Mambo ya sayansi, mambo ya teknolojia, siasa zaidi, mambo kama engineering na vitu kama hivyo, ukandarasi na sehemu nyingi ambazo nyuma huko wanawake au hata sasa hivi wengi hawapati hizo nafasi, fursa za kupelekwa huko na wazazi wao au hata shuleni kupewa fursa au hata ile encouragement ya kwenda sasa kuapply au kupata hizo elimu. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ambayo kama taifa inabidi tuiangalie iwe kubwa zaidi ya wanawake au wanaume. Inatakiwa iwe kubwa. Nikisema kubwa na maana yani inatakiwa tuondoe lile jicho letu la kusema huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Tuende na jicho la kitaifa, jicho la kizalendo
Ambalo ndo lipi?
ambalo ndo la kimaendeleo.
Ya nchi. Unayesikiliza, unayefuatilia 50-50 na imani tuko pamoja, maana tulikuwa tumeanza nyuma kidogo, ili wewe ambaye leo ndio umebahatika kuangalia hiki kipindi basi tuweze kwenda pamoja. Hii ni 50-50, ni programu yetu ya kuhamasisha na kuelimisha masuala ya maendeleo na usawa wa kijinsia, usawa kwa maana ya fursa sawa kwa wote na haki sawa kwa wote, ili kama taifa tuweze kufika kwenye maendeleo kwa haraka, spidi ya maendeleo iweze kuongezeka. Kwa wale ambao mnapiga simu, tafadhali tunaendelea kusisitiza tuma message. Ukituma message utajibiwa tu. Ukipiga simu hautapata kupokelewa kwa sababu tunakuwa busy kama unavyoona. Kwa hiyo ni muhimu ukatuma message yako. Kwa kifupi tu, mawasiliano na sisi, tumia message, usipige simu. Sasa tunaenda break kidogo tu, tukirudi tutaangalia sasa ni fursa zipi wewe kama mwanamke ambaye tunakuhamasisha uweze kupambana, uweze kuhakikisha kwamba unatoka na wewe, unajisimamia, unaacha kuwa tegemezi, unaacha kulaza akili yako, kulaza ubongo wako, unachangamka, unaziona fursa. Ni fursa zipi zipo sasa? Baada ya short break tunarudi.
Wanawake tunalea taifa bwana.
Sasa kama hili swala la wanawake kurudi nyuma kimaendeleo, hawana uchumi wanaomiliki, wanateseka, hawaoni kama kutokuwa na kipato wao kunawafanya wateseke kwa namna mbalimbali.
Kuna yani ni hivi, tumeshazoea kwamba mwanaume ndo anatakiwa awe na kila kitu, kwamba mwanamke ndo anafuata direction za chochote baba anachokifanya. Si unakumbuka zile hata baba ndo anapata mapaja ya kuku, umeona?
Anakula kidari, mama anakula vipapatio na shingo.
Yeye anakula kidari, anakula batio, na watoto wanakaa hapo wanasubiri baba akija, kochi kubwa ndo yeye, kila kitu. Yani ni mila ambazo tumezirithi, zimekaa kifalme falme fulani hivi, zimekaa ki chief chief kifalme falme fulani, yani
Wafalme ndio kwamba unataka kuniambia wafalme na machifu ndio wao wanaishi
kiti kikubwa ndo yeye, yani vitu vyote vizuri analetewa yeye kwanza, kusanya kusanya mali mali zote ni zake.
hawa.
So tatizo linakuja wapi hapa? Tunapozungumzia swala la maendeleo, hivi vitu vina changamoto. Ndio maana tunasema lazima watu waelimishwe. Kwa nini? Wewe unapokuwa baba, kumbuka wewe ni mwanaume au mwanamke, wote ni binadamu. Wote mna moyo, mna mafigo, mna maini, utaumwa, utakufa.
Utakufa.
Yaani hamna tofauti.
Hakuna cha ziada.
So issue ni kwamba je, wewe unayekula mapaja peke yako kila siku, watoto wako hawapati mapaja na mkeo, ukifa
Mapaja ya nini? Yaka vizuri.
ukifa watoto wako wataweza kula hayo mapaja na mkeo?
Ya nini?
Ndio hivyo, wataweza kula mapaja?
Ya firigisi.
Swali ndio hilo, ndio kitu cha msingi. Ndio maana tunasema lazima watu waelimishwe, waelewe.
Hawali anyway, hawali, yeye ndio anakula. Kwa hiyo akifa anakufa na mapaja yake.
Sawa, ndio narudia
Humu wanabaki wanakula dagaa, maharage na pengine wasiyapate kabisa.
kwamba one, wataweza, kwa hiyo hawawezi, si ndio? Kwa sababu hawawezi.
Hawezi. Kwa sababu hata akiwepo hawali.
Hayo baba anadokoa dokoa jikoni, na hayo maharage watayapata wapi?
Hawatajua wenyewe, watapambana na hali zao.
Sasa tunachosema ni hivi, kwenye very serious note, tusiishi maisha ya kuzoea au ya kurithi bila kujiangalia.
Yeah.
Nilizungumza sana mfano, hatukuwa na simu miaka mingi iliyopita, leo tuna simu. Tulikuwa tuna magari, leo tunaendesha magari.
Tulikuwa tuvai nguo,
Tulikuwa tuvae nguo, tunavaa vigwaya sijui nini. Tulikuwa uwanja wa ndege hatuna, tukarithi, na sasa hivi tunazidi, tuna zaidi ya mmoja.
tuna airport.
Kwa nini tunafanya hivi vitu?
Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba za tembe, sasa hivi tuna magorofa.
Tuna project nyingi zinakuja za kitaifa, bandari sijui wapi,
Nini ile daraja kubwa pale Ubungo linaitwaje?
daraja la Tanzanite, au unazungumzia ila huko,
Ubungo pale exchange inaitwaje ile?
umeona kuna hii, kuna huko Mfugale, kuna hii huko Tanzanite. Point ni kwamba tunaendelea. Kwa hiyo tunavyoendelea kuna vitu inabidi tuboreshe.
Yeah, tusiboreshe tu
Sasa tusiboreshe vitu vinavyotuzunguka bila kuboresha watu ambao ndo tunawatengenezea mazingira.
vinavyowagusu. Alafu usiseme tu watu. Katika watu ndio kuna jinsia. Ndio maana tunasema usawa wa kijinsia.
Ndio maana nasema watu, sisema mtu, nasema watu.
Mbona watu kama wanaume wanaboreshwa?
Maana yake nini? Tunazungumzia sasa wanawake na wanaume.
Unapogusa wanawake, ukigusa kuwaboresha wanawake, unaanza kutajiwa maneno ya mila na desturi.
Ndio hiyo sasa.
Mnaharibu mila, mnawapa wanawake kiburi.
Sasa ndio hiyo nasema, ndio maana nimetoa mfano. Hatukuwa na madaraja, hatukuwa na barabara, hatukuwa na simu, tulikuwa hatuna maprado, tulikuwa hatuna madawati kwenye shule nyingi, tulikuwa hatuna madawati, leo tuna.
Leo tunayo. Leo tunazo. Leo tunazo. Magari, leo tunayo. Magorofa, leo tunayo.
Tulikuwa hatuna zahanati nyingi, leo tunazo.
Leo tunayo. Kwa hiyo wanatakiwa wanawake walikuwa wafanye kazi, lakini leo wanafanya.
Wafanye
Wanawake walikuwa hawamiliki uchumi, leo wanamiliki.
wanamiliki uchumi. Kwa hiyo haya ndio,
Wapo ambao wanamiliki, lakini bado ni kundi dogo sana.
na hii kasi inabidi ene. Unajua kwa nini? Tungekuwa labda tumeshafikia huko kwenye usawa wa wanawake sasa na wanaume, tungeanza sasa tuangazie na kwingine zaidi, kwa sababu kuna makundi mengine madogo madogo katikati ambayo katika wanaume yapo na wanawake ambayo pia yanahitaji kuangaziwa, watu wenye ulemavu, umeona, wengi sana, umeona, spotlight kubwa, umeona.
Wanaangaliwa, lakini watu walemavu wanaangaliwa kwenye program mbalimbali, wanaangaliwa sana.
Kwa hiyo maana yake ni lazima tuende wote. Tukizungumzia maendeleo lazima tuende wote. Kwa hiyo
Sasa mimi nataka Aaron uongee na mwanaume ambaye amemfuga mke wake ndani, hataki kufanya kazi. Lakini kumbuka pia hao wanawake kama ulivyosema wameshakuzwa na mindset ya kuamini kwamba yeye hataki kufanya kazi, anatakiwa akae tu nyumbani. Lakini kuna wengine wanatamani kwenda kufanya kazi lakini waume zao hawataki. Lakini pia kuna wazazi. Mimi nakumbuka wakati nakuja kufanya kazi ya nyumbani, nimemaliza tu darasa la 7, wakati ule kulikuwa hamna elimu bila malipo, elimu bure kama sasa hivi. Kwa hiyo ukimaliza la 7 na familia yako kama ina uwezo mdogo, yani either uolewe au uende kwenye hizi kazi za ndani. Kwa hiyo mimi niliopt kwenda kwenye kazi za ndani. So by then wazazi wangu walikuwa hawakuwa wanataka mimi nikafanye kazi, lakini mimi kwa sababu nilikuwa sitaki kuolewa, nilipambana nikasema bora niende mjini kufanya kazi. Nakumbuka wazazi wangu walilia sana, waliona naenda kuteseka, yani ingekuwa ni uwezo wao wangenizuia, lakini mimi nilionyesha kwamba siko tayari kuolewa. Nikibaki kijijini nimemaliza tu shule nitaolewa. Kwa hiyo ikabidi waniache, lakini kwa machozi mengi sana. Nimesema hivyo kwa sababu napokeaga kwanza message za baadhi ya wasichana. Wanasema tunatamani kwenda kufanya kazi lakini wazazi hawataki. Kwa hiyo nataka uongee na wazazi ambao wanaona watoto wao bora wakae tu majumbani, either waolewe au wakae nyumbani. Lakini pia wanaume waliooa wanawake ambao hawana kazi, na pengine wanaweza kwenda kujishughulisha kwa sababu kuna vifursa vingi vingi siku hizi ambavyo wanaweza kufanya, lakini wanawazuia. Hiyo kama tuko hapa kutoa elimu, tuwaelimishe, waelimishe hao.
sawa, labda nianze na wanaume wenzangu. Najua hofu kubwa ya wanaume ni mwanamke labda kuwa na uchumi sawa na yeye, au labda akienda kazini huko anaweza akaona wanaume wengine akamwacha au akafanya vitu fulani.
Hofu yake ni
Kwamba mwanamke
kupata uchumi, maana umeongea vitu viwili.
vitu uchumi,
Kuna kupata uchumi na kupata mwanaume mwingine.
yes, yeah, kwamba wanaume wengi tunawaza mwanamke akiwa nyumbani ndo tuko safe.
Hivyo viwili. Do.
Yani tuko safe kwamba okay, yuko nyumbani no problem, ataenda tu sokoni na kurudi. Lakini tunasahau
Kwa hiyo ndo siri kubwa ya nyinyi kuzuia wanawake kwenda kufanya kazi.
kuna pasi, yeah, hiyo ni moja wapo.
Kwa sababu kwamba asikutane na mtu.
Tunasahau kitu kimoja, kama hilo ndo tatizo, unamwacha nyumbani, we haupo nyumbani, anaweza akatoka nje, anaweza akaenda dukani, sokoni, si lazima ahudumie watoto, anaweza kumchukua mtoto. Kwa hiyo point yangu ni kwamba kuna usemi mmoja anyway, unasema kwamba binadamu ni kama bahari, Hauwezi kumzuia. Chochote anataka kukifanya atakifanya tu.
Awe nyumbani, awe kazini, yeah.
Awe wapi atakifanya. Kwa hiyo kubezi msingi wako wa maisha kwa kutaka kumcontrol mtu au kwa kufikiri unamzuia, hiyo sio sahihi.
Unamlinda.
Kwa hiyo wanaume inabidi tufikirie kwanza. Kama huwezi kumcontrol binadamu au mwanamke wako ambaye hautakiwi mcontrol kwanza, basi tuondoe hichi kipengele kwamba akikaa nyumbani ndio unaona wewe ni salama kwako. Mwache akafanya shughuli za kimaendeleo ambazo zitakusaidia wewe na watoto, na ambapo wewe utakapo unaweza ukafariki kabla yake ukapotea, basi ataweza kuishika ile imara vizuri na kuendelea nayo, au kaugua akakuhudumia.
Au kaugua. Wanaume wengi wameugua mavisukari, mastroku, wako huko majumbani wanauguzwa na wanawake zao.
Umeona? Umeona? Wanasaidia. Lakini pia wanasema moja kujumlisha moja ni mbili. Wewe ukiwa na uchumi, mwenzako na uchumi, mnasaidiana, mnajijenga vizuri. Wenzetu ndio wanavyoendelea hivyo. Uchumi hautoki kwa mtu mmoja tu, unatoka watu wawili. Hata wazee wetu zamani si walikuwa wanaishi hivyo. Tunakataa, kuna baadhi ya mila
Wanasema sio, wanasema wazee wamama walikaa majumbani.
kuna baadhi ya mila, ndio maana nilisema saa zile wamama walikuwa wanaenda kwenye mashamba, wanalima, wanapata vitu, wanaenda wananunua, wanaongezea vitu kwenye familia, na wewe baba naye anapata faida ya hivyo vitu. Ingawaji wanaume wengi walikuwa wafuatilia wakubali, lakini ilikuwa vinafanyika na vilisaidia zile familia. Kwa haina tofauti tunachokisema sasa hivi, ila ni mwanaume gani sasa anatakiwa aone hiyo fursa ya kwamba ni faida kubwa kwa familia yake na watoto wake, kwa mke wake akiwa anafanya kazi za kimaendeleo, biashara au akiwa ameajiriwa. Lakini sio maana yake kazi za nyumbani zitaharibika, maana yake mnapata msaada, mnaweza mkachukua dada, kwa sababu si mna uwezo wote wawili, mna kazi za nyumbani zingine anafanya dada, na nyinyi wenyewe mkirudi mnasaidiana, mnafanya. Ndio maana family maana yake ni partnership, ni umoja wa watu wawili kusaidiana ili muendelee, sio umoja
Kusaidiana nini sasa?
kusaidiana kwenye shughuli za nyumbani na za kimaendeleo.
Baba wa Kitanzania kwenye shughuli za nyumbani kivipi? Naye apike
Na ndo huyu baba ambaye zamani alikuwa anavaa vigwaya anawinda, lakini leo hii anavaa suruali, anavaa moka na suti, ana Prado na simu.
na suti. Kwa hiyo anaweza akasaidia shughuli za nyumbani kama zipi?
Nikisema shughuli za nyumbani na maana kuna dada kama yeye anaenda kazini anarudi, kuna shughuli nyingine anaweza kufanya na mke wake. Kuna issue za watoto, kuna homework
Zote baba anatakiwa kushiriki.
anatakiwa afanye hata hivyo anyway. Kazi za watu, malezi ya watoto.
Sio za mwanamke, wanasema ni kazi za mama.
Hapana,
Mama anatakiwa akae nyumbani ndio afanye hizo shughuli.
hapana, malezi ya watoto ni ya wote wawili, ni ya baba na mama. Mtoto katoka kwa mama na baba, anatakiwa ajifunze kutoka kwa mama, sio kwa dada. Mtoto hajifunzi kwa dada. Mtoto hataki kujifunza kwa house girl. Mtoto hataki kujifunza kwa majirani au ndugu, anataka kujifunza kwa baba na mama, na ndio hapo tunapopotea.
Sio kwa mama, maana mama ndio anapewa mzigo wa kukaa nyumbani.
Mama na baba.
Kwa hiyo na baba anatakiwa kuwa nyumbani.
Yes. Sio kuwa nyumbani, kuwa part ya malezi. Hata kama anafanya kazi, anatakiwa atenge muda wa kukaa na mtoto na kumpa ile elimu au kumpa ule muda ambao mtoto anahitaji. Kiafya, mtoto anapokuwa anahitaji muda na baba na mama.
Sasa naomba tusiende deep, hii mada ni nzito, tutaitafutia kipindi chake, ila sisi tubezi hapa kwenye uchumi wa mwanamke.
Tofauti na pamoja. Kwa hiyo tumalizie ya mwisho kwenye kiuchumi. Maana tulisema ya kwanza ilikuwa ni kwamba wana wasiwasi mwanamke anaweza akatoka nje akafanya mambo mengine. Ya pili, uoga kwamba mwanamke akipata uchumi anaweza kawa mjeuri, sijui kiburi, anaweza asimsikilize.
Hiyo ndio kubwa kabisa. Wanaume wengi wanalia na hiyo.
Hilo wengi wanafikiri ni hivyo, lakini hapana. Kwa nini nasema hapana? Swala la kiburi na ujeuri hata maskini wanayo. Hicho ni kitu cha kawaida.
Na hata wao wanaume si mnazo, mna hizo tabia, mnaanzaga hamna kitu wapole, mkiwa na kipato tu basi wameacha, wana michepuko kila kona.
Na hata wanaume wanayo. Kwa hiyo point ni tabia ya kibinadamu. Tuna story nyingi, wengine wameacha wake zao, wameenda kuoa kwingine huko, wameenda huko na wanafunzi story baada ya kufanya.
Baada ya kufanikiwa. Sasa kwa nini muangalie kwamba wanawake wakifanikiwa watabadilika? Na nyie mnabadilika.
Na sasa point ni hivi, hiyo ndo maana tukienda hivyo sasa watashindwa kutuelewa. Point ni kwamba wasifanye kwa sababu na wao wanabadilika. Yaani wafanye kwamba hiyo ni tabia ya kibinadamu ambayo hailetwi kwa sababu ya mtu kuwa na hela au ajira au kuwa na uchumi.
Wajue hivi hiyo ni tabia ya kibinadamu.
Wanawake tunalea taifa bwana.
Karibu, tunaendelea na 50-50, muda wetu unazidi kukimbia, maana najua hizi mada za maendeleo hasa uchumi wa wanawake zinawasisimua kweli kweli, lakini hutakiwi kusisimka tu, inabidi uchukue na hatua. Lakini pia upande wa wenzetu wanaume ambao tayari mko mbele kimaendeleo, mtushike mkono wanawake, mtupe sapoti, mtuunge mkono ili na sisi tuweze kuongeza kasi ya maendeleo, ili wote kwa pamoja tuweze kupeleka uchumi wa familia mbele, uchumi wa taifa mbele. Aaron, umezungumzia upande wa wanaume, hofu zao, kwamba wanaogopa wanawake wakienda kufanya kazi, watakutana na watu kule, watatongozwa, watatoka na watu, lakini nyumbani pia anaweza akabaki na bado hilo jambo analoliogopa likatokea. Lakini pia ulikuwa unazungumzia masuala ya ujeuri. Ujeuri tumesema ni kwa wote. Kuna wanaume wanapata kipato na wanabadilika kabisa. Kwa hiyo ujeuri ni tabia ya mwanadamu. So kabla hatujaenda upande wa wazazi ambao nao wanawashikilia mabinti zao, watoto wao wa kike, wanaona bora tu wakae kuliko kwenda kufanya kazi mbalimbali. Ziko fursa nyingi ikiwepo ambayo tunayo hapa, tutaimalizia mwishoni, lakini fursa ni nyingi ambazo wazazi saa nyingine wanaona hizi kazi labda hazina hadhi, hazina, watoto wangu watateseka, naona tu bora ukae upate mume uolewe. Hebu tumalizie kwa wanaume ambao wanawake zao, na chochote ambacho ni burning, yani unafikiri waelimishe
Bali ni kwamba inabidi watu waangalie kama binadamu mwenzako naye anajisikiaje na yuko katika sehemu gani ya kimaisha kwa faida yako wewe na watoto. Inabidi wanaume wengi, mimi na uhakika wanaume wengi wanapenda watoto wao, na wengi wako wachache ambao wana matatizo, wengi wanapenda watoto. Na wanasaikolojia wanasema kabisa kweli, kama unapenda watoto wako basi mpende mama yao. Na kumpenda mama yake maana yake ni kuhakikisha unamwezesha, unampa fursa sawa, ili kwamba yeye pia aweze kuwa mchango kwa familia. Kubadilika kwa binadamu kupo, ujeuri upo, hautaisha. Kama mtaachana ipo, itatokea, lakini hizo zisiwe sababu za wewe kutokumwendeleza au kumwezesha au kumpush partner wako awe mwanamke au mwanaume, na yeye kama ni swala, kama hana elimu basi akapate elimu, kama anapenda biashara basi unamsaidia afanye biashara. Anaweza akaanza nyumbani biashara ndogo ndogo, akakua mpaka akakubwa, anaweza akapata mikopo, na nyie kama family mkakua mkajiendeleza, ili sasa uchumi utoke sehemu mbili. Tunaona vijana wengi siku hizi wanajitahidi, wanafanya hivyo, lakini wenzetu waliotangulia wamefanya hivyo vizuri zaidi, wanashirikiana. Kwa sababu mnaposhirikiana ndo hapo maendeleo yanaenda kwa haraka. Lakini huo ni mfano mkubwa kwa watoto. Wazazi wanaposhirikiana wanaonyesha watoto njia nzuri ambayo itawapa wao sasa mwendelezo wa yale maendeleo. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wanaona baba na mama wameshirikiana, wanaendelea. Na wakikua watafanya hivyo. Hivi ndio jinsi tunaweza kubadilisha jamii, yani society, ambao tukibadilisha jamii tunakubadilisha taifa. Kwa hiyo lazima ianzie nyumbani. Baba na mama waelewe kwamba lazima washirikiane. Sio tu kushirikiana kwenye matendo ya ndoa tu, hapana. Kiuchumi na kimaendeleo, kifursa na kielimu. Maana si ndio wamebaki tu kwenye tendo kushirikiana.
wasibaki tu kwenye tendo.
Watu wanalala kitanda kimoja, lakini bank account ziko tofauti. Watu wanalala kitanda kimoja, lakini biashara miguu kushoto na kulia.
Mmoja hana biashara, mwingine biashara anayo lakini mwenzake hajui.
Watu wanalala pamoja. Watu wanalala pamoja, mwenzake ana PhD, mwingine kaishia darasa la 7, si form 4, hataki kumwendeleza. Ni nini? Lazima uchukue pride. Mwanaume lazima ufurahie kwamba huyu ni mke wangu, ni ana kiwango hichi, ana elimu hii, anafanya biashara hii. Lazima tu take pride. Sio tunakubali ile mke wangu mnamficha nyumbani, unaanza kurukaruka babani huko. Kwa nini? Ni kwa sababu ndio sababu hizo. Lakini unapomwendeleza mtu wako unakuwa unamfurahia. Lazima tufurahiane, maisha mafupi. Umeona?
Hapo nimeongea maneno mazito. Mnalala kitanda kimoja, akaunti tofauti, benki akaunti tofauti tofauti.
Una kimoja account tofauti.
Sio kwamba tena mwingine labda hana au kama anayo haina kitu, lakini mmoja imetuna iko vizuri. Mnalala pamoja, mwingine ana elimu kubwa sana, mwingine hajui chochote na hataki hata kumwendeleza wala hajihusishi.
Mwingine hajui chochote. Hataki hata wala hata hajihusishi kumuuliza. Mnalala kitanda, haya mambo sasa siku akidondoka nyumba imekwisha, watoto kama walikuwa wanasoma shule nzuri, yani msingi wa familia umejengwa kwa mtu mmoja. Hili ni kosa kubwa sana. Msingi wa familia unatakiwa ujengwe kwa baba na mama. Ili mmoja kwa sababu kitu ambacho tunawakika nacho sisi binadamu ni mabadiliko. Leo kesho wewe unaweza ukafa, kesho haupo.
Leo upo, kesho haupo, yani ya
Sasa utajengaje msingi wa kiuchumi kwa baba peke yake?
kwa mtu mmoja ambaye hauna guarantee.
Tujifunze kwa wenzetu, Asians, Wahindi, Waarabu, Wazungu wanafanya sana, wanafanya hizi, wanatengeneza mifumo ya kifamilia.
Watoto wasipate tabu, wake zao wasipate tabu, mwanaume asipate tabu. Mwanaume kwa sababu hata mwanamke anaweza kuwa na biashara zake, ana hela zaidi ya mwanaume. Ni misingi gani wameitengeneza? Je, unafahamu biashara za mume wako? Unafahamu makampuni ya mmeo? Leo unakuta mtu amekufa, mke anakufa afahamu chochote.
Huyo mume anataka kwanza ufahamu.
Kazi ndio hiyo, lakini ndio hapo. Kwa hiyo labda ni mazito.
Sasa haya mambo ni mazito sana.
Kwa hiyo
Ni mazito sana. Jamani, naomba utume message usipige simu. Naendelea kukumbusha. Mawasiliano na sisi ni kwa njia ya message, sio simu.
kikubwa cha kumalizia ni hapa, nataka niseme hivi.
Kuna
Wanaume tunalia sana na huu usemi, maana huu usemi hatutauacha. Kichwa, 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 kichwa,
mnalia kichwa? Kichwa kinauma au? Mnaliaje kichwa? Kinauma?
macho mabovu. Kichwa maana yake uongozi. Sasa kama kweli yeye ndo kichwa, kwa hiyo tatizo likitokea kichwa cha mwanamke, mimi ndo kichwa, mimi ndo baba.
Mnalia nini? Kwamba mwanaume ni kichwa.
Sawa, baba maana yake nini? Maana tunasema nini kila siku? Si baba eh? Lakini Mungu tunamhitaji baba. Baba Mungu, si ndio? Baba Mungu alitupa nini? Katupa pumzi, katupa dunia, katupa ardhi, katupa miti, katupa kila kitu katupa.
Kila kitu kilichopo huku duniani.
Yaani ametutengenezea mazingira ya sisi kuishi hapa kwa upendo wake.
Vizuri.
Sasa kama wewe ni baba, ni kichwa, umetengeneza mazingira gani nyumbani kwa watu wako na mke?
Umetengeneza mazingira gani nyumbani kwako, kwa mke wako na watoto? Aisee, umetisha sana. Sasa hapo ulikuwa kwa upande wa wanaume na imani, yani wewe umepiga kwenye mshono. Sasa wazazi.
Baba Mungu ndio hivyo. Tena kutumia neno baba.
Mimi nimependa sana huo mfano wako wa Baba Mungu. Baba Mungu alituumbia dunia akaweka everything. Sasa yani kila kitu wewe kichwa cha familia ndio Mungu wa familia, ndio hapa duniani wewe ndio Mungu, si ndio?
Mpaka samaki wakapewa maji. Ndio baba pale.
Umetengeneza mazingira gani kwa familia yako? Tutaweza kweli kuongea na wazazi ambao wanazuia watoto wao?
Kwa wazazi, kwa ufupi, kwa wazazi ni hivi, niwasaidie. Mtoto hujifunza vitu vingi kwa wazazi, lakini pia kuna kipindi inabidi yule mtoto umtoe nje aende kujifunza sasa yale mambo uliomfundisha nyumbani na aliyosoma labda kidogo akajifunza kwenye ulimwengu. Unapomshikilia mtoto nyumbani bila kumpeleka nje, hapana.
Si ataolewa jamani? Wazazi wanaamini watoto wa kike wataolewa. Kwa hiyo kaa nyumbani mpaka upate mume uolewe
Ndio hiyo elimu tunayosema lazima mwanamke na mwanaume waanze kujitegemea kiuchumi, kimaendeleo kabla ya kuingia kwenye mahusiano.
kabla ya hizo ndoa.
Kwa nini? Wasiwe tegemezi na waepuke unyanyasaji. Na hii ni kwa wanaume na wanawake, sio tu wanawake.
Yeah.
Maana wapo wanaume sasa hivi ambao bado wanang'ang'ania uchumi wa wanawake. Wapo kwenye jamii zetu. Hivyo vitu vimeanza.
Yeah.
Lazima mwanaume usimame ujitegemee, lazima mwanamke uanze kujitegemea kabla hujaingia kwenye mahusiano. Kwa nini? Ili upate sasa ule msingi kabla hujaingia kwenye mahusiano. Hapo sasa ndo mtajenga mahusiano ambayo ni chanya.
Sawa kabisa.
La sivyo hizo ndoa zitakuwa zina hitilafu na matatizo, itakuwa ni vilio na matatizo. Sasa mtoto ambaye yuko nyumbani, mzazi unamng'ang'ania, hapana, mwache aende nje. Kama vile ulivyomruhusu kwenda kusoma shule ya msingi, alikuwa anaondoka asubuhi anarudi saa 8, kaenda sijui form 4 ukampeleka labda mkoani au hapo hapo, inabidi umruhusu akafanye kazi yoyote.
Jioni.
Kwa nini?
Ajue kutafuta.
Kila kazi inafundisha misingi ya kujiwajibisha kwenye ajira. Hakuna kazi ambayo haifundishi. Waendesha mkokoteni wanajifunza kitu. Baadaye hata akija kukaa ofisini atakuwa na nidhamu, atakuwa mpambanaji. Hata ukienda kwenye daladala, ukienda kwenye train, kokote unajifunza kitu. Kwa hiyo tusichague useme mtoto wangu hawezi kufanya kazi hiyo. Mtoto wangu hapana, tunawafundisha watoto tabia mbaya. Wenzetu huko wanaendelea hapa, tunaona wanavaa suti, tunaangalia kwenye TV, watoto wao wanaosha masafuria.
Eh?
Nakwambia wanaosha masafuria, wanasaidia wazee, wanaenda wanasafisha viwanja, wanatawaza wanaokota uchafu, na huku wanasoma, na baadaye huyo mtu unamkuta ni waziri au mbunge.
Wanawatawaza wazee.
Lakini ukimuuliza maisha yako umeanzia wapi, anakuambia nilivyokuwa shule nilifanya kazi hizi na hizi nikapata uzoefu. Alipofika kule ana heshima na respect, anajua maisha. Sisi tunang'ang'ania tu mtoto wetu akakae kwenye kompyuta, amesoma sana, hizo kazi hawezi.
Wow. Thank you very much. Na mimi kwa kumalizia hapa, tuna hii fursa ya kazi za nyumbani ambayo kiukweli umenifanya nikajua kwa nini wasichana wengi wanaokuja kwenye hii fursa wanashindwa kujifunza discipline ya kazi. Amesemeshwa tu kidogo, ameshasusa, amerudi nyumbani. Kwa sababu wazazi wako pale hawawa encourage watoto kupambana.
Kupambana.
Anaona tu mtoto wangu asipate shida, akija huko atanyanyaswa.
Sipate shida atanyanyasa.
Kwa hiyo anakuja badala ajijenge, apate uchumi wake, apambane, aanze kujitegemea, Anafanya kazi kidogo, ameelekezwa, anakimbia, anarudi nyumbani, anakaa nyumbani, anapata bwana, anaolewa, anapewa mimba, anarudi nyumbani pale pale, ametelekezwa.
Pambane.
Matokeo yake sasa hivi wazazi wanalea wale watoto wao na wajukuu wao ambao wao sasa ndio wameingia gharama za kuwalea.
Analialia njoo nyumbani.
Yaani umaskini juu ya umaskini.
Sio sawa.
Yeah, so jamani karibuni sana. Hii ndio programu yetu ya 50-50. Kazi yetu kubwa hapa ni uelimishaji. Tunaelimisha jamii masuala chanya ili tuweze kufikia kwenye maendeleo na usawa wa kijinsia. Usawa huu tunaosema hapa ni fursa sawa na haki sawa. Wanawake wapate fursa nao ili waweze kufika kwenye maendeleo. Tunao mradi wetu ambao yani huo uko ready made, tayari ni fursa za ajira. Kwa hiyo usikae nyumbani, njoo ufanye kazi ili uweze kwenda kutengeneza uchumi wako. Sasa fursa hizi kwa kweli ni za wanawake tu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45, na ni kazi za kuishi kwa mwajiri, hakuna, sio kazi za kutwa, ni za kuishi kwa mwajiri. Huwezi kwenda na mtoto wako. Kama una mtoto mdogo huna pa kumwacha, hautaweza kupata hizo fursa. Lakini kama una sehemu ya kumwacha mtoto, unaweza kuja kufanya hizi kazi. Mshahara unaanzia 100,000, kuna 200,000, kuna 300,000, 400,000 mpaka 500,000. Hivyo karibuni sana, mje mjenge uchumi wenu. Sisi hapa 50-50 Wanawake Live na Haki za Wanawake tunachosema ni kwamba wanawake watoke kwenye zama hizo za kubaki na kusubiria kuolewa na kwenda kuwa tegemezi. Hizo ndio zinazowakandamiza na kuwaumiza wengi. Toka, fanya kazi, ujijenge. Asante sana. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman, mpaka wiki ijayo.
Jamani, wanawake oye! Wanawake tunalea taifa bwana.